Mathare United ilikuwa ikishiriki katika mechi hii kwa nia ya kutafuta ushindi ili kuzidi kushikilia uongozi wa ligi. Lakini bao la mapema la Ezekiel Odera na bao la pili na la ushindi la Oscar Mbugua katika kipindi cha pili kilibadilisha msimamo wa jedwali la ligi. Kupoteza mechi ya leo kumeiteremsha Mathare United hadi nafasi ya pili kwa alama 11. Nairobi City Stars ni ya 11 ligini kwa alama 6.
Niliambia vijana si wako juu na sisi tuko chini, tujaribu kupunguza hiyo nafasi, hiyo gap ya juu na chini kama itawezekana. Kama hatuwezi kuwashinda basi wasitushinde, na kwa hiari ya Mungu tumezipata tatu. Nafikiri ni furaha tele kwangu.
Haya imekuwa mechi ngumu, mechi ngumu kwa sababu ukisha concede ni bao ya mapema, sina inamaanisha spend the whole time of the game ukichase, so tumechase a big part ya game na zetu tunakaribia, tukipata nafasi zetu hatupati bao hadi tukapigwa bao ya pili, lakini imekuwa game ngumu kwanza kwetu sababu kila time tuna chase kutoka nyuma.
Kwa Mathare United hii ni mechi ya kwanza ambayo inapoteza katika ligi ya Kenya msimu huu, lakini kwa Nairobi City Stars ushindi huu wa 2-0 ni wa kwanza msimu huu. Katika kaunti ya Mombasa, mabingwa wa ngao GoTV Bandari FC walitoka nyuma na kulazimisha sare ya bao 1-1 na wanajeshi Ulinzi Stars. John Makwata aliweka Ulinzi uongozini, naye Shaban Kenga akakomboa bao hilo. Kutokana na sare hiyo, Bandari imechupa hadi nafasi ya tatu kwa alama 11, japo ina uchache wa mabao ikilinganishwa na Mathare United. Katika matokeo mengine, Tusker iligaragaza Chemelil Sugar mabao 3-0, nayo Sofapaka imeshuka hadi nafasi ya 14 baada ya kushindwa bao 1-0 na wenyeji Western Stima. Ushuru FC ilipata ushindi wa mabao 2-1 ugenini Muhoroni, nayo Posta Rangers ikatoka sare ya bao 1-1 na Sony Sugar katika uwanja wa Ruaraka.